Wapeni watu uhuru wa kuabudu. Tunapomwomba Mungu tusio wanafiki tu hapa, tukamwomba Mungu kasema kuna amani, lakini mmefunga nyumba zake, itakuwa sio sawa. Tunaombeni yafunguliwe makanisa. Lakini la pili, ninyi waandishi wa habari, mmetuacha, mmeliacha, mmeliweka taifa gizani kwa hichi kipindi ambacho tulikuwa tunategemea ninyi ndio wa kwanza kutuhabarisha, lakini mliweka taifa gizani.
Tutafute tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Na kila mtu anajua tatizo. Ndio maana mtu anapoongea watu wanasema usiongee bwana, utatekwa, utatekwa, utatekwa. Hiyo tayari ni tatizo pia. Umeelewa mheshimiwa? Tunahitaji kutambua thamani ya damu ya mwanadamu. Mwanadamu mmoja thamani yake hailingani na kitu chochote. Mungu alimuumba mwanadamu akikusudia aje aishi kwenye nchi aliyoiandaa. Ni lazima tutende matendo ambayo yanaonesha wema, kwa sababu matendo yenye manukato huwavutia watu kuitafuta iliyo haki. Hakuna haja ya kufanya kwa maguvu, wewe fanya kwa haki tu na watu watakufata. Naomba niishie hapo kwa sababu ya kuzungumza ni mengi.
Hili tukio lilotokea naomba lisipuuzwe hata kidogo. Ni kweli inaweza ikatazamwa kwa hili jambo limesababishwa na watu kutoka nje ya nchi. Vijana wamekuja wameleta taharuki Tanzania. Lakini kupitia hilo ukiangalia ni sehemu kubwa ni vijana wa Tanzania waliofanya hivyo. Lakini inaonyesha kuna changamoto walionayo. Kuna haja ya kukaa kusikiliza wana changamoto gani, kuna hoja gani, ili tuweze kusikiliza kwa pamoja, ili tutengeneze kama Tanzania hiyo kitu kimoja.
Hatuwezi kupuuza yalitokea kwa ajili ya uchaguzi, lakini ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo tunaishi nayo. Tukisema tuyapuuze yatakuja kutusumbua tena, lakini tukijikita kwenye 4R 4 za Mheshimiwa Rais, tukaweka misingi, tukaweka namna gani tunaweka mikakati ya kuzitekeleza, litatusaidia kuondokana na haya matatizo.
Ni tafakari kubwa kama taifa, kama wana Njombe, kama wana Makambako. Haya mambo tuliona kwa macho, pengine Mungu ameruhusu tupate kitu cha kujifunza. Niwaombe wazazi, tuko kwenye mazingira, kwenye taharuki kubwa, lakini tusiache kuomba, tusiache kuhusia watoto. Tusiache kuomba, tusiache kuhusia watoto. Tuliombee taifa, lakini tuombee watoto. Jambo hili tutafakarishe sana. Kwa nafasi yetu sisi kama watu wa mkoa wa Njombe, tutaendelea kuitimiza hiyo haki, lakini lazima tuliweke taifa letu kwenye maombi na tuweke dhamira mambo haya yasijirudie kwetu kama taifa.